Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah tena kwa kutujalia kupata sala hii ya alasiri kwa jamaa katika mwezi wetu wa Ramadhani. Allah tutakabalie saumu yetu na ibada yetu tunazozifanya katika mwezi wetu huu. Ndugu zangu katika imani, kumbusho dakika 10, 15, naendelea na somo langu ambalo nilianza nalo siku mbili zilizopita, aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inayotuambia a'udhu billahi minash shaitani rajim, tilka darul akhirah, hiyo nyumba ya akhira ambaye ni pepo, naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Allah anasema nyumba hiyo naijalia kwa wale ambao hawataki kujifanya ni wakubwa ardhini wala kuwa na kiburi wala fasadan wala wasiwe ni mafisadi, wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema ni kwa wacha Mungu. Wacha Mungu, tafsiri fupi, wale ambao wanafata amri za Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kuacha yale Allah subhanahu wa ta'ala aliyotukataza kupitia mafunzo ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika ibada zetu zote hakuna tunachokitafuta isipokuwa ni radhi za Allah na atufikishe katika nyumba hiyo njema ya huko akhera, tilka darul akhira, hiyo nyumba ya akhera. Katika kichwa cha habari ambacho tunasema ni muhimili wa aya hii na hadithi inayefasiri aya hiyo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale Mtume aliposema la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, hatoingia peponi, hatoingia katika nyumba hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala awe na ibada zake zote zile anazozifanya kesha hivi na vile, kama ana chembe ndogo tu, mithqala dharratin min kibri, awe na chembe ndogo ya kibri. Chembe wafasiri walivyotutafsiria wakati tunatafsiriwa katika ile aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, au zile aya mbili, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharra yara. Ulama wakasema ukitaka kujua kipimo cha dharra, piga chini ile vumbi utakalolipata, alafu puliza kwa mdomo wako, kile kinachopeperuka kimoja ndio kinaitwa dharra. Ukikiweka hata katika kipimo cha namna gani katika mizani, hakitingishi hiyo mizani ya aina yote. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu kwenye moyo wake akawa na chembe ya kiburi. Juzi tukatafsiri namna ya kiburi. Sisi tunavyofahamu kiburi kwa namna fupi sana ni kuweza kumuona mtu saa zingine ni mbabe kwa watu, atakuongea na watu kamuona labda ana sura fulani, lakini hapana. Sura vile vile ya maneno ipo, sura vile vile ya mwendo wa kiburi ipo, vile vile sura ya mavazi yanaonyesha kiburi ipo, vile vile amri kutoka kwa mkubwa kwenda kwa mdogo na asiitii ni kiburi vile vile. Tukatoa mfano wa Ibilisi alayhi laana, ambapo ndio tulianza somo letu siku ile, alianzisha kiburi tena kule mbinguni alipoambiwa akiwa pamoja na malaika, msujudieni Adam, malaika wakamsujudia, ila yeye aba wastakbara, alikataa na akafanya nini? Kiburi. Tukatoa mifano mingi na tunaikumbushia vile vile mwanadamu, sisi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ametuumba na kutuleta hapa duniani, hakutuleta bure bure. Allah anasema sikuwaumba na nikawaleta mkae bure hapo, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, illa mnifanyie ibada. Vile vile katika kukataa kufanya ibada, hiyo ni ishara ya kiburi, utakuwa ni rafiki wa sheitani na ndugu yako, na kama mtu atakuwa hakutubia mwisho wake utakuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo tunazungumza kuhusu habari ya kiburi na mifano mbalimbali tunatoa. Mfano wa mwisho siku ile niliyotoa ni katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yule bwana aliyekuwa anakula mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa mkono wake wa kushoto, kisha Mtume akamwambia Kul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Yule bwana akasema la astati, siwezi. Ma manaahu illa alkibr, hakuna kilichomzuia, ana uwezo wa kula kwa mkono wake wa kulia, lakini akakataa tu, akamwambia Mtume siwezi, bimaanisha kwamba hata huu ni wa kwangu. Nilitoa mfano huo katika hadithi ile tulichoona, Mtume akamwambia lastata'ta, sasa huo unaoringia nao kuanzia sasa hivi hautoweza. Allah akamteremshia adhabu bwana yule, mkono ukafanyaje? Ukaparalyze. Leo tunaendelea na mafunzo mengine katika kuonesha viburi katika tabia zetu sisi binadamu, ambavyo viburi hivyo vitatufikisha mahala pabaya, pamoja na huenda tunafanya ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe haki kuwa ni haki na tuweze kuifuata, tusiweze kuweka viburi ndani ya nafsi zetu. Leo naanza na hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ihtajjatil jannatu wan nar, siku moja moto na pepo zilikuwa zinapeana hoja. Maneno haya ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadiqul masduq, mkweli wa wakweli. Lakini mtu anaweza akajiuliza, hivi moto unaweza ukazungumzaje na pepo inaweza ikazungumzaje? Allah ameviumba viumbe vyake vyote, na hivi viumbe vyote vina mawasiliano vya namna yeye Allah subhanahu wa ta'ala anavyojua. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anasema, mfano anatuambia sisi katika Qur'ani, yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama tukishawekwa katika lile baraza na mahakama, Allah anasema hii midomo yetu ataifunga, katika surati Yasin. Nasoma sana, kuna watu wanaisoma sana misibani, kaburini, hata saa watu wanafikia, watu wanasoma tu pale, lakini sio mahali pake na sio kazi zake. Allah anasema katika surati Yasin, yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Allah ataifunga midomo yetu na mikono itazungumza. Kwani mikono hii ina ndimi? Miguu hii ina ndimi? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala viumbe vyake hivi vyote anaweza kuvisemesha kwa namna anavyotaka. Hata akili fupi tu mtu anaweza akasema vitu vikavu cha maadati vinaweza kuzungumza namna gani? Mimi sasa hivi hapa nazungumza narekodiwa. Hii itaingia katika kitu ambacho ni kikavu, ni chombo tu. Lakini baadaye ukija kwenda kufungua Sakina online TV unakuja kukuta niko naongea. Si mimi saa ile, ni chombo hicho kinaongea. Allah kukitamkisha kitu chochote Allah na uwezo, kwa sababu Allah kuumba kwake ni kusema kun fayakun. Siku moja Mtume anasema moto na pepo zilipeana hoja. Faqalat nar, moto ukasema kumsifia, anajigamba moto, anajigamba kwa pepo, fiya aljabbaruna walmutakabbirun, we pepo wewe, mimi kwangu watakuja wale majabari, wale walikuwa wakubwa wanazo na uwezo wanao wababe, mutakabbiruna, na wale wenye viburi, hao ndio watakuwa mimi wakazi wangu. Waqalat aljanna, pepo ikasema, fiya duafau nnasi wa masakinuhum. Sawa bwana, wewe una wababe na wale wenye viburi, mimi kwangu watakuja wale waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa wanyonge. Fiya duafau annasi wa masakinuhum, watakuja wale walikuwa wanyonge na watu wale ambao walikuwa ni maskini, hao mimi ndo wangu hao. Moto unamwambia, naambia sasa, unaona waliokuwa nazo duniani na wale wababe, mimi ndio kwangu, hao ndio wenye heshima nitakuwa nao. Lakini hadithi hii sisi kwetu ni funzo. Wewe na mimi tunamchagua nani awe rafiki yako, awe moto, uwe katika majabari au uwe katika wenye kiburi, uwe rafiki yako ni moto. Hizi zilikuwa zikiletwa, hizi ni mawaidha kwetu. Je, unataka uwe katika wale wanyenyekevu walioko chini mbele ya Allah ili ukawe rafiki yako ni pepo? Kwa hiyo inakuja hadithi kama hii, saa nyingine mtu anaweza asielewe. Moto unaposema fiya aljabbaruna. Sasa kama wewe utajidai hapa duniani unaishi kibabe kwa nguvu ulizopewa, kwa kula chakula chako cha mchana na hivi na vile, unakuwa na nguvu nzuri, unakwenda jimu, unafanya hivi na hivi, basi ukikutana na mtu kidogo tu unatafuta uchokozi kwa ubabe ulionao ili umpige, ili ufanye hivi. Unataka uwe hivyo? Unataka uwe taifa kubwa kama Marekani inavyoonea watu? Wewe unataka uwe nani? Unataka uwe kama Israeli na uwa watu na bila ya kujali jabbar? Hao ndio marafiki zake moto. Au wewe unataka uwe dhuafa Katika wale ambao wanamnyenyekea Mwenyezi Mungu na tabia nzuri. Usiwe na kiburi, iwe rafiki yako pepo. Kila mtu hapo, kullu nafsin bima kasabat rahina, kila mtu nafsi yake aiweke rehani, achague katika sehemu hiyo, aangalie atakwenda wapi, na achague katika sehemu gani, aangalie atakwenda wapi. Ukiwa katika tabia ya ubabe na kiburi, hakika makazi yako yatakuwa rafiki yako kama moto alivyokuwa amesema. Ukiwa ni katika wale wanyonge na ni wanyenyekevu na ni wenye kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa rafiki yako ni pepo. Fakadha Allahu bainahuma, Mwenyezi Mungu wakati moto na pepo zikibishana, Mwenyezi Mungu akapitisha hukumu akasema, annakil jannatu rahmati arhamu biki man ashaa, we pepo wewe ni rehma yangu, na muhurumia mja wangu yule anayenitaka huruma, na muhurumia mja wangu yule ambaye ni rahimu na ananitaka huruma. Sasa hapo unatakiwa kuangalia utoke katika watu ambao ni majabar, uwe katika wale watu ambao ni marahimu, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosifika katika Qur'ani, na sisi tukaambiwa awe ni kiigizo, sisi tumuige huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim. Mtume sifa yake alikuwa ni mpole mwenye huruma, na marahimu rafiki wake ni janna, ambapo ataingia katika pepo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema, faqada bainahuma annakil jannatu rahmati, wewe pepo ni rehma yangu mimi, arhamu biki man asha, na mhurumia yule ambaye anaitafuta hiyo rehma. Kwa hiyo unatakiwa uwe katika wale waja wa Mwenyezi Mungu marahimu, sio majabar. Uwe raufu, uwe mpole, sio mutakabbir mwenye kuonyesha kiburi. Wa annaki naru adhabi, na we moto wewe na majigambo yako yote hayo, wewe ni adhabu yangu nimekuweka. Uadhibu biki man ashau wa likilaikuma miluha, nyote nyinyi nimewaweka kwa sababu yangu, wewe nimekuweka ni waadhibu wale ambao wanakutafuta wewe wawe rafiki zako, hao majabar, hao mutakabbiruna, na nyote mtajaa. Pepo itajaa na moto utajaa, lakini ujaaji wa moto ule utajazwa na tabaka za mbingu. Ukienda ukipewa ya kwako, hiyo ni ya kwako na itakuwa huko, na nyingine ya kwake na mwingine ni ya kwake, tofauti na ujazaji wa nini, wa motoni. Kwa hiyo katika moto, ndugu zangu katika imani, moto tuutake wenyewe na pepo tuitake wenyewe. Ni nafsi yako uangalie, uiweke sehemu gani. Kila siku nafsi hii, innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi, ewe mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatakiwa nafsi yako uwe ni mwenye kuikandamiza, uipeleke katika rehma za Allah, usiifate yenyewe inavyotaka. Ukiifata nafsi inavyotaka itakufanya wewe uwe rafiki yako ni moto. Allah anasema katika Qur'an, inna nafsa la ammaratun bisu. Siku zote ukitaka kupata matashi ya nafsi, inna nafsa la ammaratun bisu, nafsi itakuamrisha kwenda kufanya yaliyokuwa mabaya. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa sifa za kiburi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi anayotusimulia Abi Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume anasema, la yandhuru Allahu yawma alqiyamati illa man jarra izarahu batara. Sasa tunaanza kugusa, Mtume alikuwa anagusia katika sifa za viburi. Anasema Mtume, Allah subhanahu wa ta'ala hatomtazama Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama mja ambaye man jarra izarahu batara, yule anayeburuta nguo yake kwa kiburi. Kanua nguo yako nzuri, lakini ukaichukua kubwa, basi inaburuta ikanyagia chini nini, zipo maana hela ni ya kwangu, nanunua suruali yangu 35,000 elfu ngapi, nalivaa, unaenda naliburuta, unaikanyagia kwa ajili ya nini? Mtume sallallahu alayhi anazungumza mfano mmojawapo wa viburi. Kama siku ile tumetoa mfano wa kwanza mmoja, tukasema kula tu, hii kula tu, mtu anaweza kuwa anakula kwa kiburi, tukasema mbona kula ni kula tu. Sasa angalia hata mavazi haya, mtu ananunua kanzu yake ndefu, ananunua kikoi chake kirefu, labda ananunua suruali yake ndefu, alafu inavutwa kwa kiburi. Mfano angalia siku hizi hawa kina mama, kweli mwanamke anatakiwa avae hijabu lake na liwe refu mpaka lifinike miguu. Mwanamke yeye anaruhusiwa lifunike miguu hata likigusa ardhi sio mbaya. Lakini siku hizi kuna kitu wanaita mshono wa tausi, linaachwa likitambaa huko nyuma ni refu, linaburuza tu barabara, alafu anatembea kwa vishindo na kuonyesha bataran, kuonyesha ule ukiburi.
Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza kwenye mavazi pia kuna kiburi. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, vile vile Abi Huraira anatusimulia hadithi nyingine, anasema amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atusimulia riwaya ya hadithi, fima bainana, katika sisi tulioko hivi leo, wa man madha qablana, na wale waliopita kabla yetu. Anatusimulia anasema kuna katika zama zilizopita, bainama rajulun yamshi fi hullatin tu'jibu nafsuhu, siku moja mtu mmoja katika zama zilizopita alipita mtu akaamua kuvaa nguo nyumbani kwake, kavaa kabisa akapendeza. Kisha mtu yule akawa anatoka murajjalun ra'suhu, kachana nywele zake vizuri, kazipaka mafuta, zimelala huku na huku, yaqtalu fi mashyatihi, akawa anatembea nilipopendeza hivi nikawaonyeshee watu. Yani kavaa nguo nzuri, kachana nywele zake vizuri, lakini naenda barabarani leo watu wakanione ninavyotoka, wajue ninazo. Mtume anasema mtu huyo siku hiyo alipotoka na vazi lake hilo, tujibuhu nafsuhu, kujionesha, anajionesha nazo, bilkibri, kwa kiburi, murajjalu rasi, amechana nywele zake vizuri, yaktalu fi mashyatihi, akawa anaenda kwa mwendo wa maringo, yaktalu fi mashyatihi, idh qasafa Allahu bihi, kwa kiburi kile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa anapita mbele za watu, Allah aliamrisha ardhi imchukue. Amefika mahala akaanza kukwama na kudidimia, kama kwenye mangusero yale mnavyoyaona, imefika tu katika ardhi kwa sababu ya kujionesha tu kwamba yeye, mimi ni mimi leo, nani kama mimi? Allah Subhanahu wa Ta'ala akamzamisha katika ardhi. Idh khafsafa Allahu bihi, Mwenyezi Mungu alipomzamisha katika ardhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fahuwa yatajaljalu fil ardi ila yaumil qiyama, mtu yule yuko katika ardhi hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtesa, anazama chini, anachomolewa katikati ya ardhi hivi, anazamishwa na kutolewa. Kisa ni nini? Kibri tu, kwamba amevaa na yeye anataka aonekane. Leo dunia hii vijana wetu wangapi, mabinti zetu wangapi wanaamua tu, mtu anaoga saa hizi wanatoka, marashi yamejipaka, akipita mtu hapo huko ndani kote hali hiyo imechafuka, anapita njiani, basi ndo kavaa na nani zake, anaamua kwenda namna hiyo. Katika zama hizi hawawezi kuzamishwa kwa sababu ya mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika mitume bora alipoahidiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi sintowaadhibu umati wako kwa adhabu ya papo kwa hapo. Sisi tunapata tu mfano, kuna adhabu kweli tunapata, yanakuja mafuriko wakati fulani, pande fulani, pande fulani, yani ni viboko kidogo kidogo, tofauti na wenzetu walikizamishwa kama zama za Nuhu, walizamishwa wote. Zilikuja wakati wa kaumu Lut, aliwaambia Allah akamwambia tu Nabiillahi Lut, toka wewe na kikundi chako, wale waliobaki wote, Allah akageuza ardhi juu chini, akawazamisha wote. Allah angalia Firauni anamfukuza, anamfuata pale Firauni. Musa alipovuka, Firauni anamfukuza, alipofika baharini, ile jeshi lote Mwenyezi Mungu alifanyaje? Teketeza. Lakini sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuletea mawaidha kwanza. Fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha. Tunakosea, tunafanya, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuletea katika kitabu chetu, kumbushaneni. Mtume wakumbushe kitabu hicho, na sisi mitume wameondoka, wanabakia ulama warathatul anbiya. Kumbushaneni kwamba jambo hili halifai. Kuna mwingine lilikuwa halijamfikia, leo ndo anakuwa amefika darasani, kwamba Uislamu unatufundisha tabia gani? Uislamu haututaki sisi alkibru walijab, yani mtu kufanya kiburi na kutaka kujiona. Unaweza kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu pale pale. Tutatoa bado visa vingi vingi tu, lakini kwa kumalizia, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sasa alivyotusemea kwa mtu huyu, hadithi muttafaqun alayhi, ukienda katika Sahihi Bukhari utaikuta, Sahihi Muslim utaikuta hadithi hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Luqman, inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ametupa sisi vingi, ametupa mali, ametupa hivi na vile, tuzitumie mali hizi, lakini yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Allah hampendi yule mtu ambaye anajisikia na anajiona na anafanya kiburi na kutembea kwa fahari kwa sababu anazo. Vitu hivyo ni katika mavazi ya kimwili, vitu hivyo ni katika mavazi ya kikipando. Unawezekana una kipando chako ukaweka mziki mkubwa, alafu ukapita zako tu, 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 na gari yako hapo, basi unaonyeshea una gari na ina mziki mkubwa. Hivi vyote ni katika majigambo hayo. Hapo somo langu linalokuja nikiwa salama, tutaanzia hapo Wa vipando, namna alivyozamishwa nani katika Surat Al-Qasas, alikuwa mpinzani wa Nabii Musa, Karun. Tumezungumzia hapa katika mavazi, huyu alitoka kwa mavazi. Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema alitoka mtu kwa mavazi. Tatoa mifano vile vile, mtu kuna watu wengine wanaringia maumbile yao miraba minne, miraba mitatu. Mwenyezi Mungu aliwafanya nini? Lakini hapa katika masuala ya mavazi tu vile vile, mtu avae mavazi yake ya kawaida, na akitoka akiona siku ile nafsi yake inamsukuma kwamba milioni nikitoka leo atanijua, atanitambua kwamba na mimi. Kama wewe ni Muislamu na unatoka, bora ukavua zile nguo. Ukiona nafsi inataka kukupelekea kwenye kutaka kwenda kujionesha katika hali hiyo, inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Allah hampendi kila yule mtu ambaye mwenye kiburi, mwenye kujionesha ufahari mbele za wenzake. Mukhtalin bimaana mu'jibun, kujionesha kwamba anajipendezesha fi nafsihi, kwa nafsi zake mbele za wengine. Fakhurin ala ghairihi, anajifakharisha kwa watu wengine. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema tena katika surati Luqman hiyo hiyo, wala tamshi fil ardi marahan innaka lan takhrika al arda wa lan tablugha al jibala tula. E mwanadamu, tembea katika hii ardhi wewe, tembea taratibu, tembea kwa uzuri, acha kutembea kwa maringo. Wala tamshi fil ardi maraha, acha kutembea katika ardhi hii kwa maringo. Nadhani siku hizi mnaona nyendo za vijana, unaweza kuamua tu wanatembea zao barabarani. Wacha kutembea kwa maringo ya namna hiyo. Kuna mtu anatembea anajiona kama yeye. Ukitaka kujua mtu mwendo wake, ndugu zangu katika imani, muone mtu siku ameamka akiwa na homa, kama ule mwendo anauweza tena. Ule mwendo anayendaga kwa kawaida, tembea mwendo huo wa kwako wa kawaida wa siku zote. Kwa nini uende kwa majigambo? Umevaa vizuri sana, sio? Au umefanyaje? Unajionyesha hivyo kwa ajili ya nini? Wala tamshi fil ardi marahan, hakika hata kutembea kwako kote kwa majigambo, innaka lan takhrika al ardha, hakuna siku moja kwamba majigambo yako hayo, kiburi chako hicho, unaweza ukaitoboa ardhi wewe. Kanyaga leo mpaka ardhi utoboke toboke. Wala tablugha aljibala tula, wala viburi watu walivyo navyo na mwendo utakaotembea nao na wa maringo, hutoweza hata siku moja kusema sasa mimi kwa kiburi nilicho nacho nataka nirefuke niwe kama mlima. Allah anasema hamtoweza kutoboa ardhi wala kufikia urefu wa milima. Kumalizia hadithi ya mwisho, Abi Huraira radhiallahu anhu ani Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume anasema ma asfala min alka'bayn min alizari fa fi nari, mtu yoyote anayevaa nguo yake akaiburuza chini kwa maringo na kujiona nazo, ile sehemu iliyozidi ile, siku ya Kiyama itaingizwa motoni. Sasa kama hizo nguo labda mguu utaingizwa motoni, wewe kiuno na kichwa vinabaki wapi? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, miaka nyuma tunakaa tunasema mavazi ya Uislamu tumefundishwa yaishie katika vifundo viwili. Tukawa tunavaa, watu wakawa wanaambiwa bwana, hawa wanavaa wanavaa, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe anaweza kuja kutangaza vazi lake na alama yake. Vijana sasa hivi wanavaa nguo za namna gani? Wengi unaona nguo zao wamefanyaje? Wamezikata, ziko humu juu. Haya ndio mavazi ya Uislamu. Uislamu unajitangaza wenyewe. Mara nyingi pakikejeliwa Uislamu, itakuja kufika zama, inafika tu hiyo zama, lazima Uislamu unaoneshwa. Na sasa Uislamu ndio unaonyeshwa. Uislamu, ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala hatutaki kiburi katika maneno yetu, katika vitendo vyetu, hata katika mavazi yetu. Inshallah, mpaka hapa darasa letu litakuwa lenye kuendelea, Allah akitujalia uzima na salama. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.